Asante, asante na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Himidi Olotu, niko na Karibu tuanze na muhtasari, lakini pia tunaye Claudia Mwakatobe kwenye lugha ya alama.
Ivona Kamuntu.
Upo umuhimu wa wakala wa ndege za serikali kupunguziwa majukumu.
Bunge la shauri ATCL kupewa mamlaka kamili ya kibiashara kuepuka hasara.
Badili vigezo vya kupimia kazi.
Msajili wa hazina kuja na mabadiliko ya utendaji wa taasisi, mashirika na wakala wa serikali ili kuleta tija.
Anaendelea kuhojiwa na vyombo vyetu vya usalama.
Shirika linalodaiwa kufundisha mapenzi ya jinsia moja la chunguzwa.
Kisha kuwa Watanzania waliopo nchini humo na raia wengine wanakuwa salama.
Na wakati mapigano Sudani yakiingia siku ya tano, Tanzania yasema hakuna raia wake aliathirika mpaka hivi sasa. Pamoja na kutufuatilia kwa kutumia kisimbuzi chako bora cha Azam, unayo fursa nyingine kama hiyo kupitia Azam App Max inayopatikana kwenye Google Play Store ama App Store. Na hata kwako wewe mtumiaji mitandao ya kijamii, tunakukaribisha katika kurasa zetu rasmi Azam TV TZ na @UTV TZ, Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Mbali na hayo, tunakuhamasisha kutimiza wajibu wako na kunusuru vyanzo vya maji na pia kuhifadhi mazingira popote pale ulipo kwa faida ya vizazi vya sasa na vile vijavyo. Hii ni kampeni mahususi kabisa katika msimu huu wa miaka 10 ya Azam TV Damdam. Tunakwambia mito ni maisha yetu.
Na sasa tuanze taarifa yetu ya habari. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria imeunga mkono ushauri wa serikali wa kuhamisha umiliki wa ndege kutoka wakala wa ndege za serikali kwenda shirika la ndege la Tanzania ATCL kwa ajili ya manufaa mapana ya taifa. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Florence Kiombo ametoa ushauri huo bungeni jijini Dodoma wakati wa uwasilishaji wa makadirio ya mapato ya matumizi ya Wizara ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora ya mwaka wa fedha 2023-2024.
Ni kikao cha tisa katika mkutano wa 11 bunge la 12, wizara mbalimbali zikiendelea kuwasilisha hotuba za makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2023 2024. Ndipo kamati ya kudumu ya bunge ya utawala, katiba na sheria inatoa ushauri wake.
Upo umuhimu wa wakala wa ndege za serikali kupunguziwa majukumu, hasa umiliki wa ndege zinazokodishwa kwa kampuni ya ndege Tanzania ATCL, ili uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ulete tija. Serikali ihamishe umiliki wa ndege zilizokodishwa kwa kampuni ya ndege Tanzania kutoka kwa wakala wa ndege ya serikali kwenda kwa kampuni ya ndege Tanzania ATCL.
Serikali ibinafsishe ili yenyewe ipewe gawio ama ipewe sehemu ya hisa, kwa sababu ni eneo ambalo limelalamikiwa sana na taarifa za CAG na kwamba zinaonyesha zinaipa serikali gharama kubwa na hakuna mafanikio zaidi.
Wakala wa ndege za serikali wabaki na ndege za serikali. Hizi ambazo za ATCL ni za kibiashara zile chini ya ATCL. Na hapo tutaweza tukaona sasa tija kwenye uwekezaji, kwa sababu hao watu watakuwa na mamlaka na zile ndege 100% kuliko ipo hivi sasa. Kwanza unakuta ni kama vile tunacheza gama, unakuta at the time wanadaiwa hela nyingi za ukodishaji, wakishindwa tunawajibika kuambia wakala wa ndege za serikali wafute lile deni.
Ushauri huo kwa serikali huenda ukasaidia kuongeza ufanisi wa shirika la ndege ATCL ambalo limepata hasara ya shilingi bilioni 5.2 kwa kulazimika kukodi ndege na kulipia bima kutokana na ubovu wa ndege zake tatu ambazo hazikufanya safari zake katika mwaka wa fedha wa 2021 2022. Na katika gharama hizo bilioni 19 zilikuwa zigharimiwe na wakala wa ndege wa serikali GTF, huku ikitakiwa kuzitengeneza ndege hizo, jambo ambalo halikufanyika licha ya kupokea shilingi bilioni 25 kutoka ATCL kwa ajili ya kukodisha ndege. Pia kukosa safari kwa ndege kubwa Dreamliner Boeing 787-800 kumesababisha hasara ya shilingi bilioni 25, ambapo ndege hiyo iliingiza mapato ya shilingi bilioni 45 na kutumia gharama ya bilioni 70.
Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya CAG ya mwaka wa fedha wa 2021 2022. Swala la TASAF na NIDA nalo likagusiwa.
Serikali iharakishe upatikanaji wa vitambulisho vya taifa ili kuwawezesha wananchi wenye sifa za kunufaika na mradi wa TASAF wanapata fursa hiyo. Serikali ione umuhimu wa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2020 kwenye kubaini wanufaika wanaostahili kuingia kwenye mradi wa TASAF.
Awali akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2023 2024, Waziri George Simbachawene akaeleza namna ambavyo watakwenda kudhibiti mianya ya rushwa.
Kufanya utafiti na uchambuzi wa mifumo ya kiutendaji na utoaji huduma katika sekta za umma na binafsi ili kubaini maeneo yenye mianya ya rushwa na kushauri namna ya kuziba mianya hiyo, kukamilisha uchunguzi wa majarada ya tuhuma za rushwa, lakini kuhuisha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora inakuwa ni wizara ya tatu kuwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2023 2024 tangu vikao hivi vilipoanza.
Kufuatia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2021-2022 kuainisha ufanisi mdogo wa mashirika ya serikali, ofisi ya msajili wa hazina imekutana na taasisi, mashirika na wakala wa serikali. Lengo ni kujadili mabadiliko ya utendaji na mifumo kuleta tija. Katika maelekezo yake, Nehemia Mchechu nilipozungumza naye haridhishwi na utendaji wa taasisi hizo ambazo ni 298 kuona katika ripoti za kila mwaka hazichangii kwa kiwango cha kuridhisha serikalini, huku akiahidi ofisi yake na kwenda kuhakikisha kwa matazamio ya hadi 2030 atahakikisha yanaleta tija inayotakikana.
Kwanza tutabadili vigezo vya kupimia kazi. Tutahakikisha utekelezaji wa mipango yao, usimamizi wa mipango, bajeti zao ili ziweze kufanyiwa kazi vizuri na zilete tija, kwamba kuna matumizi mazuri, kuimprove governance, kuimprove board na kuzimanage board kwamba zinafanya kazi gani, kuzipima mwaka kwa mwaka.
Mantiki nyingine nikisema ofisi yako kwa namna moja ama nyingine ya kutimiza wajibu wake kwenye usimamizi na kuleta tija, nitakuwa sahihi?
Ndio kazi yake haswa.
Sasa kwenye haya mashirika ambayo Rais ameatamka hadharani NDC kwamba shirika kama hilo tangu anasoma lipo mpaka leo wala haoni tija yake, kwa maana ya kwamba ya kufutwa. Kuna mashirika kama TTCL anaona kwamba yameshindwa kuonesha tija moja kwa moja kwenye masuala ya mawasiliano, ibaki tu kwenye mkongo. Mashirika kama haya mapendekezo ama mtazamo ambao mnakuja nao ni upi?
Review ya mashirika inafanyika, normally inapaswa ifanyike kila mwaka kama sehemu ya kazi ya msajili, lakini sasa kwa sababu haikufanyika labda kwa kina sana, iko fast tracked as exercise ambayo lazima tuifanye, na karibuni tutaweza kuizungumzia majibu yake au kukabidhi majibu ya au ushauri wa nini kifanyike.
Nini kinawapa uthubutu kwamba mtaweza ndani ya mwaka mmoja mpaka miwili, ili hali Rais Samia alishatoa maagizo huko nyuma na ofisi ipo? Maana ofisi si watu tu, ofisi ipo na utaratibu unaonekana wa kufanya kazi, muundo unajulikana, haikufanyiwa kazi.
Niseme support ya decision, maamuzi ya uongozi wa nchi ya Mheshimiwa Rais, nia yake ya dhati na support katika hii ajenda haina ugumu wote wa kuielewa, ipo very straight, na kwa sababu hiyo tunafikiri kwamba hatuna sababu ya kushindwa.
Yapo mapendekezo ambayo yametolewa na wabunge, yapo mapendekezo yametolewa na vyama vya siasa kwamba sasa ni wakati wakala wa ndege abaki kuwa wakala kwa maana ya utengenezaji, shirika lijisimamie lenyewe, lakini vile vile itoke ofisi ya rais kuja kwenye ofisi ya masuala ya uchukuzi. Hili pendekezo mnalibebaje katika reforms zenu mnazofanya, hayo mabadiliko?
Nafikiri mabadiliko niseme maoni hayo si maoni mabaya na si mageni ndani ya serikali, na liko kwetu linafanyiwa kazi.
Nini ambacho kinatatiza uwajibikaji kutoka ngazi ya kimamlaka mpaka ya chini kwa maana ya utendaji, kwa maoni yako?
Nafikiri kwamba Kwa taasisi unapokuwa nazo nyingi zinapokuwa zimetambuka kwenye sekta mbalimbali, wizara mbalimbali, inakuwa na sababu tofauti tofauti, lakini hizo najaribu kuzisummarize key reasons. Most of the time itakuwa ni management, itakuwa ni resources, itakuwa ni lack of supervision. Na tunapozungumza lack of supervision, maana yake na kwenye management, maana yake hata strategy yao labda wana strategy ambayo sio sharp enough, sio realistic na sio executable.
Unadhani chain of command, ile amri ya kimamlaka, kuna sehemu huwa haifiki?
Hapana, nataka niamini kwamba inafika.
Najaribu kuangalia, kuna mamlaka yenye kutoa maagizo, kuna jicho la kuangalia wapi hapakwendi sawa, lakini kuna ukaguzi. Sasa najaribu kuunganisha hivi vitu, kama ukaguzi wa kila mwaka unaleta mambo yale yale, mamlaka inatoa maagizo, hakuna utekelezaji, najiuliza wapi kuna tundu?
Sawa, nafikiri hiyo ni concern, na niseme ukiangalia kunaweza kuwa na concern mbili. Concern ya kwanza ni ya audit finding ambazo ni repetitive, kwamba almost kitu kile kile kinajirudia kila mwaka, kinajirudia kila mwaka. Kuna concern ya pili ambayo ni closure ya audit finding. Sasa ukienda kwa kina sana, ukisoma ripoti ya CAG, purpose ya kuwa na external auditor ambaye sisi kwetu ni CAG na internal auditors ni kwa sababu normally katika utendaji wa kazi siku zote kuna faults ambazo watu watakwenda nazo au faults zinazopatikana. Ishu kubwa ni kuzijua mapema na kuzizuia. Hiyo unaifanyia kupitia internal audit. Sasa pale ambapo internal audit labda amepick kitu na mmechelewa kukizuia na external auditor anakuja na kikuta bado kipo, then kinaenda kuwa a finding ambayo unaweza ukaifunga ukatoa maelezo yako vizuri, au usipoifunga vizuri manake ina hapia kwenye report.
Kwa upande mwingine tunaye CPA Emmanuel Johannes, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la wakaguzi wa ndani Afrika. Na Emmanuel, tungependa kuangazia zaidi katika mazingira gani mkaguzi wa ndani anaweza kuwa kiungo muhimu katika kuhakikisha makosa au yaliyoainishwa na CAG yanafanyiwa kazi kwa haraka.
Asante. Nafikiri ukaguzi wa ndani ni mojawapo ya dhana nzima ambayo nimesikia msajili anaizungumzia hapa ya utawala bora. Unapozungumzia utawala bora, maana yake unazungumzia ukaguzi wa ndani, ukaguzi wa nje. Kuna bodi inayotoa oversight au usimamizi, alafu kuna management. Sasa ili kuwe na ufanisi katika mambo haya, lazima hivi vitu vyote viweze kufanya kazi kwa kushirikiana. Hakuna kimoja kilicho bora kuliko kingine. Kwa mfano hizi ukaguzi wa ndani wanafanya kazi kwa karibu pia na bodi. Nimesikia msajili anazungumzia mabadiliko ambayo anatarajia kuyaona. Unajua, mojawapo ya changamoto kubwa ambayo ipo kwenye mashirika ya umma ni mfumo. Kwa hata mkaguzi wa ndani akiwepo mzuri kiasi gani, bado kuna changamoto ambazo zipo katika mashirika. Kwanza, bodi zipo, kuna bodi nyingi ambazo hazina mamlaka ya kutosha kufanya usimamizi. Kuna kuingiliwa kisiasa pia. Mimi nafikiri pia ili mashirika ya ndani yaweze kufanya, haya mashirika ya umma yafanye kazi vizuri, huwezi kuwa na shirika la umma ambayo lina bodi lakini kuna waziri ambaye anatoa maelezo kifanyike hiki kifanyike hiki, afu tegemee kuwa na ufanisi. Haiwezekaniki.
Unataka kusema kwamba wakaguzi wa ndani hawana uhuru?
Tunazungumzia dhana zima ya utawala bora. Unajua, tukiangalia tu ukaguzi wa ndani tunaongelea kitu kidogo sana. Tukiongelea ukaguzi wa ndani, kazi yake mojawapo ni kuimarisha utawala bora, sawa? Lakini huwezi kuimarisha utawala bora katika mazingira ambayo kama ninavyosema, ukiwa na mashirika kama ikiwa mashirika binafsi, mimi ni mjumbe wa bodi kwenye mataasisi kadhaa, lakini za binafsi. Bodi lazima isimamie shirika, bodi inasimamia utawala, sawa? Kwenye mashirika ya umma sio hivyo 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 kimaneno, lakini kiutendaji ni tofauti. Lazima tuondoe hii, sawa? Hiyo moja. Pili, lazima tuweze kuajiri watu wenye uwezo. Nishasema haya mambo ya kuteua watu kwenye mashirika ya umma hayafai. Zifanyike interview. Unapozungumzia shirika la ndege Tanzania, je, umetafuta CEO ambaye ndio the best katika dunia nzima?
Wako Emirates pale, sio kwamba serikali ya UAE haina hisa, lakini wana CEO ambaye sio raia wa UAE. Wana watumishi wengi mchanganyiko. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia ufanisi. Kama tukitaka tuondokane na haya mambo tunayozungumza namna hii, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Wamezungumzia kuhusu utendaji wa bodi. Bodi lazima ziwe na mamlaka. Ukiwa na bodi ambayo mkurugenzi unayemsimamia, yani yule mtendaji mkuu ameteuliwa na rais na mwenyekiti ameteuliwa na rais, alafu na wajumbe wa bodi wameteuliwa na mawaziri. Hivi hawa wajumbe wanaweza wakasimamia hii bodi? Lakini ukiondoa hiyo pia kuna tume, ofisi ya rais utumishi, utumishi ambayo hiyo ndio ukitaka kuajiri mtu yeyote vibali lazima vitoke utumishi. Utumishi naye imekuwa ni kikwazo kwa muda mrefu. Kwa sababu hivyo vitu vinachukua hivyo vibali. Kwanza wana limiti zao za mishahara za nini. Lakini sawa, wewe unampata mtu ambaye unataka mtu mwenye ujuzi wa kukuendeshea shirika. Inawezekana hicho kitu Tanzania tunakifanya kwa mara ya kwanza, hatuna hao wataalamu. Alafu wewe unamwambia kwamba ukija mimi nitakulipa labda mpaka katika kiwango fulani.
Sasa tunafanyaje kuwa na hawa wataalamu?
Lazima tubadilike. Cha kwanza lazima muundo mzima. Yaani lazima kuna sheria lazima zibadilike hapa. Yaani bila kubadilisha hizi sheria hata msajili anaweza akaenda sehemu akakwama. Kwa sababu msajili naye kama akianza kuingiliwa naye katika majukumu yake, tutarudi kule kule. Yaani lazima tutenganishe siasa na tutenganishe kuendesha haya mashirika. Mawaziri wabakie kwenye laini yao. Makatibu wakuu wabakie kwenye laini yao. Mashirika yanasimamiwa na bodi. Bodi zisimamie mashirika. Na wakurugenzi lazima wawajibike kwa bodi. Lazima bodi ziweze kupima utendaji kazi wao na kuwajibisha. Sasa ukiwa na bodi ambayo haina meno haiwezi kumwajibisha mtendaji mkuu.
Sasa kwa maelezo ambayo umesikia kwa Mchechu, ni hatua gani zaidi zinahitajika?
Mimi nafikiri hicho kikao walichokifanya na hizo hatua ambazo zinatakiwa kufanyika, mimi nafikiri ni tunaelekea kwenye mwelekeo sahihi. Amezungumza kuhusu study. Mimi nilichosema ni kwamba tuyasome haya mashirika yako 200 na kitu, nilikuwa naona ripoti ya CAG, sawa. Katika haya 200 na kitu mangapi tunayahitaji kwanza? Yale ambayo hayahitajiki yakae kando. Lakini kwa yale yanayobakia lazima tufuate hizi kanuni zinazozungumza. Lazima kuwe na utawala bora. Lazima kuwe na mfumo ambao umekaa sawa, na uwajibikaji upo. Lazima kuwe na uwajibikaji. Kama hakuna uwajibikaji hatuwezi kwenda popote.
Nakushukuru sana. Asante sana. Ni Emmanuel Johannes, huyo mwenyekiti wa shirikisho la wakaguzi wa ndani Afrika.
Asante sana.
Baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam wamemtaka wakala wa barabara nchini TANROADS kuchukua hatua za kudhibiti malori yanayoegeshwa katika hifadhi za barabara ambazo licha ya kuchangia kuharibu barabara husika pia huwa ni kero kwa watembea kwa miguu na ofisi mbalimbali zilizopo kando ya barabara. Hali hiyo imeshuhudiwa katika barabara mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam.
Si ajabu kukuta malori yakiwa yameegeshwa katika hifadhi ya barabara na kuwa kero kwa watembea miguu, kusababisha foleni, huku barabara na mitaro ikititia na kuharibika vibaya.
Maana wanaziba barabara, service road yote huwezi kutumia kwa chochote, hata kwa kupita kwa miguu yenyewe ni shida kupita. Wengine wanafanya kutengenezea magari hapa hapa kabisa. Hiyo ndio kero kubwa kwa maeneo haya.
Sometimes anapaki hadi mawili matatu, yani alafu sometimes anakinga barabara. Kama sasa akitaka kuingia kama hivi anasimama kabisa. Kwa hiyo hapo ndo kabisa.
Unakuta kwamba mtu amepakia mzigo wa transit. TRA hataki aende nje ya mita 100. Sasa ataenda kupaki wapi? Na hakuna parking.
Kama hivi mimi narudi kutoka safari, naingiza gari hadi anaambia paki hapo nje. Nafuata maelekezo na paki hapa nje, kama hivi unaziona zimepaki. Kwa hiyo kinachotakiwa ni yeye anunue hadi yake ya kupaki magari. Usitumie barabara ya Jamhuri kupaki magari yako.
Hatua gani basi huchukuliwa?
Kutokana na shida hii, Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dar es Salaam umekwisha toa tangazo la kuacha mara moja kupaki magari holela kwenye service road pamoja na kwenye barabara na kuondosha magari yote ambayo ni mabovu yaliyopaki pembezoni mwa barabara hususan hii ya Mandela. Adhabu kali zitachukuliwa kwa wale wote watakaokaidi tangazo letu, na operation inategemea kuanza wiki ijayo ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025.
Hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kunusuru barabara. Mathalani mwaka huu wa fedha wa 2023/24 manispaa ya Temeke Imetenga bajeti ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Abu Yusuf, Azam News.
Uongozi wa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro unalichunguza shirika moja lisilo la kiserikali linalodaiwa kufundisha walimu wa shule za msingi na sekondari masuala ya mahusiano ikiwemo mapenzi ya jinsia moja. Mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni amesema wamelazimika kusitisha semina ya siku 6 iliyoandaliwa na shirika hilo ikiwahusisha walimu 250 kutoka sehemu mbalimbali za wilaya hiyo. Enos Masanja anatuarifu.
Madai ya kuwepo kwa baadhi ya walimu wa shule za msingi na sekondari katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kufundishwa vitendo ambavyo vinahamasisha mapenzi ya jinsia moja yamenilazimisha kufika hapa kwa mkuu wa wilaya ya Same kuzungumza naye. Imedokezwa kwamba baadhi ya walimu walikusanyiwa katika eneo moja na kupewa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na mfumo wa uzazi, lakini baada ya uchunguzi, kamati ya usalama ya wilaya ikabaini kwamba walimu hao walikuwa wanafundishwa mambo mengi zaidi yakiwemo yale ambayo yanahamasisha vitendo vya mapenzi ya jinsia moja.
Kwanza nilikuwa natakiwa nifungue hayo mafunzo. Nilikuwa natafutwa na huyu mkurugenzi kwa lengo la kuyafungua hayo mafunzo. Lakini nikawa nataka nipate details zaidi, ni vitu gani huko ndani vinafundishwa kabla ya mimi kwenda kufungua. Sikupata, lakini nikaambiwa semina iliendelea. Kwa hiyo mimi nikatuma vyombo vyangu mle ndani waingie kama washiriki, afu waje waniambie kwamba kuna nini kule ndani. Lakini tulisitisha siku mbili kabla hawajafikia maazimio, maana wangefikia maazimio ya kwenda kwa namna gani wataenda kufundisha wale watoto. Kwa hiyo tukayasitisha na tukanyang'anya vitabu vile vyote. Anaendelea kuhojiwa na vyombo vyetu vya usalama, lakini pia vyombo vinaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na kiliendelea nini kwenye mafunzo ya mwaka jana. Tunaona kama kuna kauzembe fulani kwa kamati ambayo ilihusika mwaka jana, kwa sababu ile kamati ingefanya kazi yake vizuri, sawa, tungeweza pengine hata haya mafunzo yasingefanyika.
Vitendo vya uhamasishaji wa mapenzi ya jinsia moja vimeripotiwa katika maeneo mengi mkoani Kilimanjaro, huku timu maalum ambayo iliundwa na Waziri wa Elimu na Sayansi na Teknolojia ikiwa bado haijatoa majibu ya shule kadhaa ambazo zilidaiwa kuhamasisha vitendo hivyo katika mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Juma Binya mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kata ya Malolo, manispaa ya Tabora, hii leo amepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora akituhumiwa kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 11 akimrubuni kwa kumpatia juice na shilingi 200. Juma Kapipi ana maelezo zaidi.
Akisoma maelezo ya awali mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora, wakili wa serikali Dickson Swai amesema mtuhumiwa Juma Binya anadaiwa kutenda kosa hilo la kulawiti kinyume na kifungu cha 154 1 kwenye mabano a ndogo kwenye mabano na 2 kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2022, ambapo alimlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 11 anayesoma darasa la pili kwenye moja ya shule za msingi hapa Tabora mjini. Wakili Dickson Swai mbele ya hakimu mkazi Sigwa Mzige, katika maelezo yake yaliyoandikwa kwenye hati ya mashtaka, alisema mtuhumiwa amekuwa akimlawiti mtoto huyo zaidi ya mara tano kati ya mwezi Februari na Machi mwaka huu, akimrubuni kwa vijizawadi vidogo vidogo, juisi na shilingi 200. Hata hivyo, mtuhumiwa Juma Binya ameweka wakili wa kujitegemea Kanani Chombala ambaye atamsimamia kumtetea kwenye shtaka hilo linalomkabili, ambapo baada ya mahakama kuahirisha kusikiliza shauri hilo hadi tarehe 3 mwezi wa 5, kesi hiyo namba 31 mwaka 2023 itakaporejeshwa tena kwa ajili ya kusomwa hoja za awali, mtuhumiwa amepelekwa mahabusu. Kwingineko huko katika mahakama ya wilaya ya Iringa, aliyekuwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumlawiti mwanawe mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 10, Amani Martin, mkazi wa kijiji cha Nzihi, amefikishwa mahakamani kwa tuhuma nyingine tena ya kumlawiti mtoto wa mke wake mwenye umri wa miaka 9. Amani ambaye ni baba mwenye umri wa miaka 47 anadaiwa kutenda kosa hilo mnamo tarehe 4 Aprili mwaka huu, wakati mtoto huyo alipokuwa ameingia ndani kunywa maji, ndipo akamlawiti na kumuonya asiseme kwa wenzake aliokuwa akicheza nao nje ya nyumba yao. Hata hivyo, Amani amekana shtaka linalomkabili. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea hapo kesho kwa kusikiliza ushahidi. Huko Lindi, Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wilaya ya Lindi imemhukumu Saidi Mohamed mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Chikonji, kutumikia kifungo cha miaka 30 jela, viboko 6 pamoja na kulipa fidia kiasi cha shilingi 500,000 baada ya kupatikana na kosa la kumbaka bibi mwenye umri wa miaka 62, tukio ambalo alilifanya majira saa 11 alfajiri wakati bibi huyo akielekea shambani. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Maria Batulaine, huku akiweka wazi nafasi ya kukata rufaa kwa upande ambao haujaridhika. Juma Kapipi, Azam News.
Bado tuendelee na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Ahimidiwe Olotu, niko na Ivona pamoja na Claudia Mwakatobe kwenye lugha ya alama. Tutakaporejea. Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD chazindua jukwaa la majadiliano kwa wanasiasa vijana. Na Askofu Shoo awataka viongozi wa dini zote kukemea maovu kwa ujasiri.
Karibu tuendelee na Azam News. Uko nami Ivona, ninaye Ahimidi leo na Claudia kwenye lugha ya alama. Nchini Sudani kwa siku ya tano leo, jeshi limeendelea kupambana na vikosi maalum vya RSF jijini Khartoum baada ya pande zote kushindwa kutekeleza makubaliano ya kusitisha vita kwa saa 24 hapo jana. Wakati huu maelfu ya watu wakihama mji mkuu wakikimbia makazi yao na idadi ya watu waliopoteza maisha ikiongezeka na kufikia zaidi ya 200. Mapigano makali yameendelea huku ripoti zikisema makundi hayo mawili yanakabiliana katika makazi ya watu wengi pale Khartoum.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema watu zaidi ya 270 mpaka sasa wamepoteza maisha na inahofiwa kuwa idadi hiyo itaongezeka iwapo mapigano hayatakoma. Kikosi maalum kinachopambana na jeshi la Sudani kimeandika kwenye Twitter kwamba kimekubali kusitisha vita kwa saa 24 kuanzia saa 12 kamili kwa saa za huko na saa 10 GMT. Makubaliano kama hayo yalifaa kuanza jana muda mfupi kabla ya Waislamu kufunga wakati wa futari, lakini mapigano makali yaliendelea hasa karibu na makao makuu ya jeshi katikati mwa mji mkuu wa Khartoum. Moshi mzito umetanda maeneo ya karibu ya uwanja wa ndege mjini Khartoum, wakati huu jumuiya za kimataifa zikiendelea na jitihada za kuwaondoa watu wake kuwarejesha makwao. Tayari Misri hapo jana ilijinasibu kuwa tayari kuwa msuluhishi wa mgogoro huo licha hakukuwa na majibu yoyote kutoka kwa pande zote mbili zinazosigana.
Serikali ya Tanzania nayo imesema hakuna taarifa ya Mtanzania aliyeathirika katika mapigano yaliyozuka nchini Sudan kufuatia kutofautiana baina ya kiongozi wa utawala wa kijeshi wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Burhan na msaidizi wake Mohamed Hamdan Daglo. Na akizungumza bungeni jijini Dodoma, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amesema pamoja na Tanzania kuungana na kamati ya usalama ya Umoja wa Afrika kulaani mapigano hayo na pia inafuatilia hali ya mambo nchini humo.
Serikali inawahakikishia Watanzania kuwa inachukua hatua stahiki kwa kushirikiana na nchi jirani, jumuiya za kikanda, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na taasisi zingine za kimataifa ili kuhakikisha kuwa Watanzania waliopo nchini humo na raia wengine wanakuwa salama. Tumeendelea na juhudi hizi tangu haya yalipojitokeza, na juhudi hizi zimewezesha mapigano hayo kusitishwa kwa muda kwa masaa 24 kuanzia jana tarehe 18 Aprili 2023 saa 10 jioni ili kutoa fursa za mahitaji ya kibinadamu. Aidha, kufuatia juhudi hizi zinazoendelea, upo uwezekano na mwelekeo uliopo ni kusitisha mapigano na kuruhusu njia za kutatua mgogoro huu kwa amani. Serikali inaendelea kufuatilia na kuandaa mpango wa kuwachukua raia wa Tanzania, yani evacuation, kadri itakavyohitajika. Serikali inatoa pole kwa wananchi wa Sudan Na raia wengine na wote walioathirika na kuzorota kwa hali ya amani nchini humo kwa namna moja au nyingine, na tunaendelea kuzitaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kurudi kwenye meza ya mazungumzo kwa ustawi wa Sudani, ustawi wa Afrika na dunia kwa ujumla.
Dr. Stergomena Tax, waziri wa mambo ya nje. Kituo cha Demokrasia Tanzania ni TCD kimezindua jukwaa la majadiliano ya vijana ndani ya vyama vya siasa, lengo likiwa ni kuwakutanisha pamoja vijana kutoka vyama wanachama wa TCD ili kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali ya uchumi, kijamii na kisiasa yanayowahusu vijana, ikiwemo changamoto ya ajira na mifumo wezeshi katika nchi.
Jukwaa hilo linaundwa na vyama vya NCCR Mageuzi, CCM, Chadema, CUF na ACT Wazalendo, litakaloongozwa na mwenyekiti Rehema Sombe ambaye ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM. Na hapa vijana wametakiwa kutanguliza mbele maslahi ya vijana na kujenga hoja zenye tija.
Kwa hiyo vijana, na waomba nyie ndio walezi, ndio wajenzi wa demokrasia. Ikiwa nyie hamtaitetea demokrasia, ikiwa nyie hamtajenga utamaduni wa majadiliano, utamaduni wa maridhiano, utamaduni wa kuvumiliana, utamaduni wa kuweza kuleta mabadiliko na wa kuijenga nchi yetu upya, hatutaweza kufanikisha kupata demokrasia.
Vijana nyinyi ambao ndio wenye nguvu na ndio wenye nafasi kubwa katika vyama vya siasa, muendelee na jambo jema mnalofanya la kuhakikisha kwamba hii siasa tunaifanya kwa busara na ustaarabu na kwa kuheshimu sheria kama tunavyokwenda sasa, na hasa kipindi chote tunachokwenda, kipindi cha uchaguzi ambao tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho, tutakuwa na uchaguzi wa mkuu mwaka kesho kutwa.
Vijana wanaounda jukwaa hilo wamezungumzia ushiriki wao wakielezea umuhimu wa jukwaa hilo.
Jukwaa hili litakuwa lenye tija, lenye ushirikiano, maelewano, maridhiano, na tutashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hatutoibuka kipindi cha chaguzi peke yake. Zile fezi tatu tutazipitia kwa kutambua wajibu wetu kama vijana, ni kipi tufanye kuhakikisha kwamba vyama vyetu vinaendelea kuwaibua vijana wenye talanta tofauti tofauti kushika nafasi za uongozi ndani ya vyama hadi serikalini.
Ukiachilia mbali tofauti zetu za kisiasa, kuna yale matatizo ama changamoto ambazo zinatufesi sisi vijana kama vijana na ambazo tunapaswa kuzijadili bila kujali itikadi za vyama vyetu, kuaddress changamoto zetu.
Ushiriki wa vijana katika masuala mtambuka ni muhimu kwenye maendeleo ya nchi kutokana na kwamba wao ndio nguvu kazi ya taifa.
Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Dr. Frederick Shoo ametoa wito kwa viongozi wa dini zote nchini kuondoa hofu katika kukemea maovu yanayotendeka kwenye jamii. Askofu Dr. Shoo ametoa ujumbe huo jijini Arusha wakati wa mkutano baina yake na viongozi wa dini mbalimbali mkoani humo.
Kama tutakaa kimya huku tukishuhudia ukiukwaji wa maadili wa kiwango cha kutisha katika jamii yetu, basi hatutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama viongozi wa dini. Kupitia nyumba zetu za ibada na mikusanyiko yote tunayoipata, natoa ombi kwenu na kuendelea kuwatia moyo tukemee kwa nguvu vitendo vyote vinavyokiuka maadili, lakini pia ukatili unaoendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ninaposema kukemea, ninamaanisha pia kukataa na kupinga kwa nguvu zote viongozi wote na wale wote waliopewa dhamana wanaofanya ubadhirifu kwenye mali za umma na kuwaacha watu wa Mungu maskini wa taifa hili walio wengi wakitaabika na kukosa huduma za msingi za kijamii.
Dr. Frederick Shoo, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Vifaa vya shule vya wanafunzi 55 wa shule ya sekondari ya wasichana ya Soles mkoani Mbeya vimeteketea kwa moto uliozuka bwenini huku chanzo chake kikiwa bado hakijafahamika. Tukio hilo limetokea Aprili 17 saa 2 usiku wakati wanafunzi wakiwa wanajisomea darasani, ambapo majirani wa shule hiyo walifanikiwa kudhibiti licha ya gari la zimamoto na uokoaji kuchelewa kufika eneo la tukio.
Walitupa ushirikiano wa kutoa maelekezo tufanye nini, kusema shirikianeni, mwainform wa kijiji, wakaja kutusaidia na wenyewe wakiwa wanafuatilia kwa karibu, ingawaje gari yao ilikuwa ina shida kidogo.
Watoto wote wako salama kwa sababu walikuwa wako darasani. Vitu tu ndio wamepoteza. Kwa mfano hivyo vyumba, watoto waliounguliwa kila kitu ni watoto 55. Wameunguliwa kila kitu chao, wapo kama walivyovaa hizo nguo ndio wako hivyo, magodoro, manini, vyote vimeungua, mablangeti, madaftari vimeungua.
Kwa maana tukio hili linakuja bila taarifa, tukio hili la dharura, basi tuombe kile wanachoweza, hasa vifaa vya elimu pamoja na vifaa vya kimwili kama nguo na mavazi mbalimbali ambayo yataweza kuwasaidia watoto hawa kurudi katika hali yao ya kawaida na kuendelea na masomo.
Tumeshuhudia mvua katika maeneo mbalimbali nchini. Je, mvua hizi zitaendelea? Tunaye Rajab Mbogo anatueleza katika utabiri wa hali ya hewa.
Naam, asante sana Himidi Olotu. Ama kwa hakika katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tunatarajia mvua katika maeneo mengi, kwa sababu huu ni msimu wa mvua katika Tanzania. Tuna misimu miwili ya mvua ambayo ni tunaita kwa kitaalamu tunaita MAM na OMD, Oktoba, Novemba na Disemba, pamoja na March, April na May. Karibu sana katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, ambapo leo usiku tunatarajia maeneo mengi kuendelea kuwa na mvua, huku mvua hii ikitarajiwa kuambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi, hususan katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, lakini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Upepo huu unaweza kusababisha madhara katika maeneo mbalimbali ya ukanda huu wa pwani, hivyo wakazi pamoja na watumiaji wa bahari wachukue hatua stahiki za kujiepusha na athari zote zinazoweza kusababishwa na upepo huu mkali. Lakini pia limetolewa angalizo katika maeneo haya ya ukanda wa pwani ya kaskazini kuwepo kwa vipindi vifupi vya mvua kubwa kwa leo, kwa usiku mzima wa leo. Kwa hivyo maeneo haya ya Pemba pamoja na Unguja kunatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Maeneo mengine yote yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na mvua ikiambatana na ngurumo za radi, isipokuwa tu katikati mwa nchi katika eneo la mkoa wa Singida pamoja na Dodoma pakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua. Na hapo kesho vile vile tunatarajia kuwa na mvua katika maeneo mengi ya nchi, na mvua hizi zikiwa zimeambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi ikiwemo katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, bila kusahau Lindi pamoja na Mtwara na maeneo mengine yote kama ilivyokuwa inavyojionyesha hapa. Lakini katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni yana mvua ikiambatana na ngurumo za radi pekee, huku kutarajiwa kuwa na vipindi vya jua vile vile katika maeneo hayo. Lakini baada ya hapo tuangalie sasa joto tunatarajia kuwa kali kiasi gani, ambapo kiujumla hatutarajii kuwa na joto kali sana katika maeneo mengi, kiasi cha kwamba joto limeshuka sana hadi kufikia joto 28 katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na jiji la Dar es Salaam, na kufanya eneo hilo kuwa halina joto kali. Lakini joto kali zaidi linatarajiwa katika mkoa wa Mtwara nyuzi joto 30, huku maeneo mengine ikiwa ni kati ya nyuzi joto 24 mpaka nyuzi joto 28 kama inavyojionyesha hapa. Baada ya kuangalia haya, twende tukaangalie katika miji mbalimbali Afrika Mashariki. Tunatarajia na penyewe kuwa na mvua katika mji wa Mombasa, huku kutarajiwa kuwa na mvua nyepesi, lakini Nairobi pakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua, huku Kampala pakitarajiwa kuwa na hali ya mvua ikiambatana na ngurumo za radi, lakini katika mji wa Kigali kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Rajab Mbogo, nikutakia usiku mwema.
Karibu tuendelee na Azam News. Kampuni ya uvuvi Zanzibar Zafico kwa kushirikiana na kampuni ya Last Apple Tree ya Korea Kusini zinatarajia kutumia dola 300,000 za Kimarekani kwa ajili ya uanzishaji wa mradi wa vyumba vya barafu na uhifadhi wa kamba na samaki visiwani Zanzibar. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi wa kampuni hiyo Burhani Musa Hassan katika warsha ya siku moja kuutambulisha mradi huo kwa wavuvi na watumiaji wa mazao ya baharini ambao umelenga kuwasaidia wajasiriamali wavuvi wa kamba na samaki kuweza kuhifadhi kisasa zaidi na kupata soko la uhakika ndani na nje ya nchi.
Ambapo tutatengeneza timu ya wavuvi kama 10 ambao wavuvi hao watakuwa wanavua na wanaleta samaki kwenye kile chumba, tunawahifadhi, na kwa kutumia application maalum tutaweza kuyakusanya masoko ya samaki hawa na kuweza kusambaza katika wakati husika. Kwa hiyo hii maana yake kwamba itaongeza Thamani ya yale mazao yetu ya baharini ambayo samaki au pweza, na tutaweza kudeliver kwa wakati. Vile vile kwa maana ya kwamba tukiongeza thamani tutaongeza na tija kwa wavuvi.
Samaki hata anaweza akakaa hata kama wiki 3, mwezi mmoja, miezi miwili, lakini bado atakuwa ile ladha yake kwanza and haiba yake yule samaki inakuwa haichuniki kama anavyotoa katika mafriza, masanduku ya kawaida. Kwa hili serikali sisi tunaipa sapoti sana, na tunaomba hata kama kutakuwa kuna elimu ya kutaka kuwapewa wavuvi, basi serikali ifanye haraka sana kwa kupitia huu mradi huu pamoja na hii kampuni ambayo inataka kuja kuweka makodromu haya kutokana na kupitia uchumi wa blue.
Salum Mzee huyo ni mvuvi. Wananchi wa vijiji 9 vinavyozunguka mgodi wa Tembo wa nikeli uliopo wilayani Ngara mkoani Kagera wataanza kunufaika na miradi 11 ya elimu na afya inayojengwa katika vijiji hivyo na mgodi huo kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 207. Makabidhiano hayo yamefanyika katika shule ya msingi Nyabihanga iliyopo kata ya Bukililo wilayani Ngara.
Ni katika hafla ya makabidhiano ya miradi 11 ya elimu na afya ambayo imejengwa na kampuni ya Tembo Nikeli, ikiwa ni kama sehemu ya kuchangia miradi ya maendeleo kwa vijiji vinavyozunguka mgodi huo.
Okay, so as part of our social responsibility with the community projects, it was agreed upon in Ngara District Council with a memorandum of understanding on the 7th of July 2022 to contribute
Mbele yenu naomba nikabidhi miradi ambayo ilisainiwa kutokana na makubaliano ya ujumla wetu tarehe 7 Julai mwaka 2022, na miradi hii kwa ujumla wake imetumia fedha taslimu ambazo ni milioni
200 million shillings plus minus in areas of education and health in Ngara.
207,815,055 elfu.
And although we're not
Wakizungumzia ujenzi wa miradi hiyo, baadhi ya wananchi wamesema kuwa imewasaidia kupunguza ukali wa michango ambayo wangeichanga kwa ajili ya ujenzi wa miradi hiyo.
Mchango wa Tembo Nikeli umetuondolea adha sana, kwa sababu wananchi walitumia nguvu zao kwa matofali, mawe, lakini vifaa vingine vyote. Tulishukuru sana kwa msaada wenu.
Watendaji wa kata, walimu wakuu, waganga wetu wafawidhi, kuhakikisha miundombinu hii ambayo tunashuhudia mizuri kwa viwango hivi inalindwa.
Miradi hiyo ni pamoja na vyumba vya madarasa 11, madawati 160, viti 80, wodi ya wazazi ambayo imejengwa katika zahanati ya Bugarama pamoja na vifaa tiba. Benson Eustace, Azam News, Ngara, Kagera.
Na sasa tupate taarifa nyingine muhimu kwenye kwingineko.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Suleiman Jafo ameagiza wanaojishughulisha na uzalishaji wa nishati mbadala ya kupikia kwenda katika taasisi zikiwemo shule za bweni, vyuo, magereza na majeshi ya kujenga taifa JKT kufunga mitambo ya gesi ili waanze kutumia nishati mbadala na sio kuni tena. Waziri Jafo ametoa kauli hiyo katika viwanja vya shule ya wasichana ya sekondari Ruvu Kibaha mkoani Pwani kwenye uzinduzi wa kampeni ya utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati mbadala. Kufuatia uharibifu wa mazingira unaosababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo kilimo, taasisi ya kilimo PASS imekuja na kampeni ya kuwezesha wakulima kulima kilimo kinachozingatia utunzaji wa mazingira kwa kutoa dhamana ya mikopo kwa wakulima ambao hawana sifa za kupata mikopo ili kuwekeza kwenye mashamba yao. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA umeingia makubaliano na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST pamoja na Chuo cha Ufundi Arusha kwa ajili ya utengenezaji wa dira za maji ili kuepuka matumizi ya fedha mbichi zinazokusanywa na vyombo vya watumia maji kinyume na mfumo wa serikali.
Habari nyingi zinazojiri mitandaoni, Jennifer Sumi yupo tayari kutuletea habari hizo.
Shukrani sana Olotu. Umetuandikia nini basi katika ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na taarifa kutoka kule Tabora ya huyo baba aliyemlawiti mtoto na mwingine kule Iringa?
Rita yeye anasema sheria ingepitiwa upya za kesi kama hizi labda ingesaidia, mbona kila siku yanajirudia. Jonopo yeye anasema hii dunia ya sasa Mwenyezi Mungu atupiganie kwa kweli, tunahitaji kufanya maombi sana. Sebastian Msagati anasema serikali iwape adhabu kali hawa jamaa na wapelekwe magereza ya kilimo wakalime haswa. Tatu Mohamed anamalizia kwa kusema mimi nashindwa kuelewa kwa nini umfanyie mtoto uchafu huu wakati wanawake wako kibao. Ni mawazo yake tu. Na katika ukurasa wa ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani, Kiswahili kinapaha. Katika juhudi za kutangaza lugha ya Kiswahili, Balozi Dr. Posi yeye amekabidhi vitabu pamoja na cheti cha utambuzi kwa klabu ya Kiswahili ya kule Bremen. Kijiwe cha Kiswahili Bremen kiko kule Ujerumani, na kusema pongezi za dhati ziwafikie BAKITA na PATA. Na tukiendelea na ukurasa wa UFM, kuna taarifa kutoka kule Arusha. Wakati tunaelekea kwenye msimu wa utalii, jeshi la polisi mkoani Arusha limewaweka sawa na limeungana na wadau wengine ikiwemo chuo cha ufundi Arusha pamoja na chama cha mawakala wanaoongoza watalii nchini kutoa mafunzo kwa madereva wa magari ya watalii ikiwa ni maandalizi ya huo msimu, maana watalii wanatarajiwa kufika kwa wingi mwaka huu. Tunamalizia na ukurasa wa Waziri Dorothy Gwajima. Yeye amenukuu taarifa hii ya polisi iliyosema school bus tinted marufuku, na yeye ameunga mkono swala hilo na kuongeza kwamba pongezi kwa jeshi letu la polisi RPC Songwe kwa kujali usalama wa watoto wetu bila kusubiri kukumbushwa. Huu ndio uongozi wa kujituma ambao huleta tija kwenye maendeleo na ustawi wa jamii. Lakini kuna mtu akamjibu pale akamwambia iwe Tanzania yote sasa, sio Songwe tu. Kwa leo ni hayo tu basi, nikurudishe kwa Ivona na Aimidiwe.
Nasi tukamilishe na muktasari.
Upo umuhimu wa wakala wa ndege za serikali kupunguziwa majukumu.
Bunge la shauri ATCL kupewa mamlaka kamili ya kibiashara kuepuka hasara.
Naomba tukabadili vigezo vya kupimia kazi.
Msajili wa hazina kuja na mabadiliko ya utendaji wa taasisi, mashirika na wakala wa serikali ili kuleta tija.
Anaendelea kuhojiwa na vyombo vyetu vya usalama.
Shirika linalodaiwa kufundisha mapenzi ya jinsia moja la chunguzwa.
Kisha kuwa Watanzania waliopo nchini humo na raia wengine wanakuwa salama.
Na wakati mapigano Sudani yakiingia siku ya tano, Tanzania yasema hakuna raia wake aliyeathirika mpaka sasa.
Mishahara imeanza kuingia au tukope sikukuu hiyo hapo?
Na wewe? Mimi naitwa Ivona.
Mimi naitwa Ahimidiwe Olotu.
Claudia alikuwa kwenye lugha ya alama. Usiku mwema.